Uvunjifu wa kwanza wa amani, ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, bodi ya rushwa. Kwa ikienda kupeleka statement, Yanga hawezi kupita, wanarudi kuja kucheza ligi na aibu. Yanga wanacheza ligi msimu huu na aibu usoni. Waikwepe aibu, wakubali tarehe ipangwe. Waache siasa, wanamwogopa Mpanzu.
Volcano.
Yanga waache siasa, wanamwogopa Mpanzu. Volcano, Vometic Analyze. Wewe unamjua yule. Hatari, Magma and Rocks Fraction Force. Volcano unamjua vizuri. Wanamuogopa. Sasa wote aleta timu. Wewe ndio kiongozi wa Yanga. Mpanzu ndio unavyomuona wote aleta timu. Wewe ndio engineer.
Mandala, mimi nataka nikuulize swali.
Uliza. Swali sio la kishabiki.
Umesema sawa, sio la kishabiki.
La kiprotocol.
Umesema issue ya rushwa.
Leo na cheti cha OCO.
Sawa, nataka nifahamu hiyo rushwa ilikuwa inatoka kwa nani na iende kwa nani?
Watakao nielewe.
Na imfaidishe nani?
Watakao nielewe. Sikukwambia kama kuna rushwa. Watakao nielewe mwandishi. Nimekwambiaje Yanga akishaenda kasi, bodi ya ligi watapeleka statement yao sababu ya kuahirisha nini mechi. Wakiamua kusema kama mechi ina viashiria vya ligi vya rushwa, kwa akili yako Simba na Yanga nakosaga rushwa? Wewe nimekuuliza swali, watakosa ushahidi? Watakosa ushahidi wa uvunjifu wa amani wakati watu wanalinda uwanja? Kwa hiyo kitaalamu tunasema is nothing. Yanga is nothing. Warudi shule.
Lakini Mandala, wakati nyinyi mnaenda Benjamin Mkapa mlitoa taarifa?
Hiyo sio sababu bodi ya kule kesi inaenda kusikilizwa, Yanga anadai pointi 3, sio kwa nini Simba hajaenda. Kesi ya Simba hajaenda ni kesi mpya hiyo. Hii tunaongelea kesi namba 2. 2 case. Hiyo kitaalamu muwe na elimu kidogo. Sio unachanganya kesi. Hiyo kesi namba 1 haipo sasa hivi, haipo kesi ya Simba. Kesi ya Simba kugairisha mchezo. Simba aligoma kucheza mchezo. Hilo gairisha mchezo ni bodi ya ligi. Kwa hiyo Yanga imeenda kumshtaki bodi ya ligi. Kwa bodi ya ligi inaenda kujitetea. Kwa akili yako bodi ya ligi na Yanga, Yanga itamzidi bodi ya ligi mwenye mpira wake. Wewe una akili mzima.
Labda kwa kauli ya Haji Sunday Manara.
Labda kwa Mandala mimi.
Sema Manara yule kama mimi Manara nani? Anatafuta followers. Wewe Manara unamuongelea nini? Bango nyuma linasema na nini? Foundation hamna wadhamini. Wewe muongelee kwenye press ya nini sasa? Yule ni anatafuta followers, mtu mwenye elimu hawezi kuweka press kumsema rais wa mpira kwa jirasi zake. Yule rais wa mpira alikuwa aheshimiwe. Serikali haingilii mpira. Wanaomuoji rais wa mpira wote pingu, wote pingu. Heshimu mamlaka. Natakiwa mheshimu nini? Mamlaka, mtaenda jela. Nyie hangaikeni tuna vipasa vyenu. Ile mamlaka ile pingu wote mtakuwa muoji watu hapo. Kuna shabiki wa Simba unamuona siku hizi? Hangaikeni.